Je, ni sawa kuuza bidhaa zangu kwa bei ya chini sana?
Hapana, sio sahihi kwa sababu bei ndo inabeba thamani ya bidhaa.
Je, nawezaje kupanga bei ya bidhaa yangu niweze kupata faida na pia iweze kumfaidisha mteja wangu?
Mara nyingi kwenye kupanga bei ya bidhaa huwa lazima uangalie gharama za ule mzigo mpaka umekufikia ndio uweze kupanga bei. Bei huwa hatupangi kama kwa kubahatisha. Kwanza lazima ujue bidhaa umenunua bei gani kwa supplier wako, gharama za usafiri mpaka kuifikisha, alafu faida ya hiyo bidhaa sasa ndo unaweka hapo bidhaa ili upate faida ya bidhaa ili upate bei ya hiyo bidhaa.
Je, kwa wale watu ambao wanashusha bidhaa zao bei ya chini sana ili waweze kupata wateja wengi, hiyo ipo sahihi?
Hapana, wanajidanganya na wanaua biashara zao wao wenyewe bila kujijua. Biashara yake inakufa polepole bila kujijua, kwa sababu unapouza kitu bei rahisi, pengine labda umejiwekea faida ndogo sana. Sasa unapoweka faida ndogo, ukuaji wa mtaji wako unakuwa nao ni mdogo sana. Hata kama utakuwa na mzunguko mkubwa kiasi gani, bado mtaji wako utakuwa unakuwa kwa udogo sana. Kingine pia, bidhaa nyingi zinauzwa bei chini sana huwa ni bidhaa ubora wake sio mzuri. Kwa hiyo automatically utakuwa unafukuza tu wateja wako kwa kutafuta vitu vya bei rahisi, utakuwa unafukuza wateja wako.
Ndo ile mteja anaweza akanunua kwa siku ya leo, lakini baada ya siku mbili tatu anaweza asije tena kununua hapo.
Eh, unaona mteja tu amepotea tu na wala hawezi kukuambia, utaona amepotea tu amehama sehemu nyingine.
Aha, okay. Kwa hiyo nini kinamfanya customer aweze kukubali bei yako hata kama unakuta una bidhaa yako unaiuza ghali kulinganisha na wapinzani wenzako?
Kwanza bei ndio inayobeba inayokipa kila kitu thamani. Kwa hiyo kwanza ili kila kitu kipe thamani lazima uweke bei nzuri ambayo ni reasonable kwa mteja. Alafu lazima uwe na customer care nzuri kwa mteja. Customer care nzuri na bei nzuri iwe reasonable kwa mteja ambaye anaweza kuilipia. Pia quality ya product yako. Hakikisha uwe unachukua product ambazo ni quality. Hizo zitakupa wateja muda wote.